Kinywani mwake hutoka ufahamu na maarifa. Maarifa na ufahamu na hekima vinatoka kwa Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyetuumba kwa namna ya ajabu. Tunapoona dunia, tunapoona anga, tunapoona jua, tunapoona mwezi na nyota, tunapoona ardhi, tunapoona watoto wanapozaliwa, tunapoona kila kinachoota katika nchi, tunapoona ndege, tunapoona miti, tunapoona wanyama wa kila aina, vyote vinashuhudia jinsi maarifa ya Mungu yalivyo makuu mno, jinsi ambavyo yeye ni mfanya maajabu, ana akili nyingi na ufahamu mkubwa sana. Ufahamu wake hauchunguziki, peke yake anastahili kusifiwa na kutukuzwa, maana hakuna mwingine mfanya maajabu kama yeye. Sante Mungu kwa siku ya leo ambao unatupa neema tena ya kujifunza maneno yako ya uzima. Basi siku ya leo tunalo neno la Mungu ambalo lina kichwa kinachosema ya kwamba kadiri unavyoendelea kufanya neno la Mungu lile ambalo umeamini, ndivyo ule uhalisia wake na ukweli wake unavyoendelea kuthibitika na kuonekana katika maisha yako. Kadiri tunavyolifanya lile neno la Mungu ambalo tumeliamini, kadiri tunavyoendelea kulifanya, kadiri tunavyoendelea kulifanya na kuliishi lile neno ambalo Mungu amesema nasi tukaliamini, ndivyo tunavyoona ukweli wake, ndivyo linavyothibitika katika maisha yetu. Kwa hiyo ili tuweze kuona neno la Mungu linakuwa kweli kwenye maisha yetu, ili tuepuke kula kulaumu na kuona kwamba neno la Mungu linatokea katika maisha yetu, kuna wajibu wetu hapo katika kuhakikisha tunaendelea kuliishi na tunaendelea kufanya kama tulivyoamini. Unavyoendelea kusimama na unavyoendelea kufanya lile neno ambalo umeliamini, ambalo ni neno la Mungu, sio neno lako. Maana ukiamini neno lako, ukaendelea kulifanya neno lako, hautaweza kupata matokeo, kwa kuwa ni neno la Mungu peke yake ambalo ni kweli, lakini neno la wanadamu sio kweli. Ndio maana nasema wanadamu wote wawe waongo, lakini Mungu anabaki kuwa mkweli. Kwa hiyo sasa ni neno la Mungu ambalo litaonekana kuwa kweli kwenye maisha yako, kwa kuwa neno la Mungu ni kweli kabisa. Mungu hadanganyi, Mungu hasemi uongo. Alivyosema ni kweli kabisa. Kama amesema utakuwa mtu fulani, hakika ndivyo utakavyokuwa. Kama amesema hautakuwa fulani, kweli hautakuwa. Kama amesema itakuwa hivi kwako, ndivyo itakavyokuwa. Na kama amesema ya kwamba haitakuwa hivi kwako, kweli haitakuwa. Kama amesema ya kwamba wewe upo hivi au ipo hivi, kweli ndivyo ilivyo. Hata kama akikwambia wewe ni mweupe, hata kama wewe ni mweusi, ujue kweli wewe ni mweupe. Maana anavyokwambia Mungu ni kweli kabisa. Mungu hasemi uongo, neno lake ni kweli. Ndio maana kile ambacho umeamini au lile neno ambalo Mungu amekwambia ukaamini kwamba ni kweli na ukaendelea kuishi sawa sana unavyoamini, lazima uone, lazima ulione kwamba hilo neno ni halisi kwako. Lazima utaliona ni halisi, lazima litatokea kwenye maisha yako. Kama halijatokea, shida sio Mungu, ni wewe ambaye umeacha kuamini, ndio maana halijatokea. Kwa sababu kadiri unavyoendelea kuamini na kuishi huo uhalisia wake na huo ukweli uliouamini, huo ukweli utathibitika kwako, utauona ukiwa halisi katika maisha yako. Ndio ukweli wa Mungu.
Kabla sijaendelea, hebu nikupe mfano kidogo. Ibrahimu alipokuwa na miaka 100 na mke wake Sara alipokuwa na miaka 90, Mungu alimwahidi Ibrahimu akamwambia, mwakani, mwaka ujao, wakati kama huu, Sara mke wako atakuzalia mtoto. Ibrahimu akamwamini Mungu, na Ibrahimu akaishi hivyo kwamba mwakani ninapata mtoto. Lakini akiwa na miaka 100 ni mzee sana. Mke wake pia akiwa na miaka 90, mzee, akiwa haendelei tena kubridi kama ambavyo tunajua. Na hapo kwenye Biblia imeandika kabisa alikuwa amepita desturi za wanawake. Maana yake alikuwa mayai yale ambayo yalikuwa anaweza kuungana na mbegu ya kiume yakatunga mimba yalikuwa hayapo tena kwake, kwa sababu alikuwa habridi tena. Mayai yalikuwa hayazaliwi tena kwenye mwili wake, kwa sababu tayari alikuwa amekwisha kuwa mzee. Kama ambavyo sayansi inasema mwanamke akishafikisha miaka 50 mayai yanaacha kuzalishwa ndani yake. Sio rahisi huyo mwanamke kupata mtoto, sio rahisi huyo mwanamke kutunga mimba. Lakini Mungu anapomwambia Ibrahimu akiwa mzee mwenye miaka 100 na mke wake akiwa ni mzee mwenye miaka 90, Ibrahimu pamoja na anajua kabisa kwamba yeye ni mzee na mke wake ni mzee, na tena kwa umri huo mke wake hawezi kushika mimba, lakini Ibrahimu kwa kuwa alijua Mungu anavyoahidi jambo hasemi uongo, kile alichokiahidi atakitimiza, na ya kwamba itakuwa vile vile kama ambavyo Mungu amesema. Kwa kuamini kwake hivyo Ibrahimu kweli ikamsababishia kupata ule uhalisia, maana kweli mwakani akampata mtoto, mke wake akapata mimba na akazaa. Kwa hiyo hii inatuonesha kabisa ya kwamba kadiri tunavyoamini lile ambalo Mungu amelisema juu yetu, neno lolote ambalo Mungu amesema, tunapoamini alafu tukaendelea kuishi kwamba iko hivyo Mungu alivyosema, bila kuangalia hali zetu, kwa sababu wakati fulani neno la Mungu linakuja tofauti na sisi maisha yetu yalivyo. Ukijiangalia uhalisia wako utajiona hauwezi kabisa, haiwezekani kabisa kuwa vile ambavyo Mungu anakwambia, lakini vile anavyokuambia Mungu ndio uhalisia na ndio ukweli kuliko vile ambavyo wewe unajiona. Asifiwe Mungu kwa jinsi ambavyo anafanya mambo makubwa zaidi ya vile ambavyo sisi tunaona kwamba hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Hiyo inapatikana kwenye kitabu cha Warumi, habari ya Ibrahimu, sura ya 4 ukianzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 24. Mfano mwingine nikupe, kulikuwa kuna ndugu mmoja alikuwa anaitwa Gideon. Ilitokea wakati huo wana wa Israeli walivamiwa na jeshi la Washami, wa Midiani. Lile jeshi la Wamidiani likawapiga sana Waisraeli na likawa linawanyang'anya mali zao. Lilipokuta wamelima mashamba, waliwapora hata yale mazao. Kwa hiyo ikawa Waisraeli hata walipovuna hawakupepetea sehemu ambayo ya wazi, wale Wamidiani wakiwaona wasije wakawanyang'anya. Kwa hiyo walitengeneza maandaki, wakaenda kupepetea kama ni ngano yao.
Kama walivuna mahindi wakaenda kupukuchulia kwenye mapango ili wasije wakanyang'anywa na adui zao. Lakini neno la Mungu linasema malaika akamtokea Gideon akiwa kwenye pango amejificha, akiwa anapepeta mavuno yake. Malaika yule akamwambia Gideon, na huyu Gideon kumbuka, kihistoria walikuwa ni masikini sana, masikini mno. Malaika akamwambia hivi Gideon, alikuwa ni masikini Gideon, lakini pia huyo Gideon alikuwa ni mdogo, tena hakuwa mwanajeshi, alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Naomba ushike hizi point. Gideoni nyumbani mwao walikuwa masikini mno, na sio nyumbani kwao tu, hadi kabila yao, kabila nzima walikuwa ni masikini. Cha pili, huyo Gideon alikuwa hajawahi kujifunza vita hata mara moja, wala hakuwa mwanajeshi, alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Na wakati huo alikuwa kwenye mapango amejificha kwa sababu ya kuwaogopa Wamidian. Lakini Mungu akamwambia hivi kwa yule malaika aliyemtokea Gideon akiwa kwenye pango, akaambia, Bwana yupo pamoja na wewe, ewe shujaa Gideon. Ona, Mungu anamwambia shujaa, mtu ambaye hata hajawahi kujifunza vita hata siku moja, hajawahi enda mafunzo yoyote ya jeshi, wala hakuwa ananyanyua chuma labda anajaza kifua chake na misuli yake, wala hajawahi kujifunza hata mishale au panga. Lakini Mungu anasema wewe shujaa, e Gideon. Gideon akashangaa akasema, unasemeje mimi ni shujaa? Kwanza mimi ni mdogo, ukoo wetu ni ukoo ambao ni masikini kabisa, unaniambiaje mimi ni shujaa? Mungu akamwambia hivi, wewe nenda kwa uwezo huo huo mdogo ulionao, lakini utalipiga jeshi la Wamidiani kama mtu mmoja. Yaani wale Wamidiani ambao unawaona ni wengi, wako zaidi ya mamia, lakini wewe utakavyowapiga watakuwa kwako kama mtu mmoja, japo ni jeshi kubwa. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Gideon. Gideoni kukawa na story iliyoendelea hapo, lakini alivyomwamini Mungu kweli kabisa, Gideoni akafanikiwa kuwapiga Wamidiani. Walikuwa wengi, wana magari ya vita, lakini Gideoni aliweza kuwapiga kwa sababu aliamini vile Mungu alivyomwambia, wewe ni shujaa. Japo alikuwa ni masikini, japo alikuwa ni mdogo, japo alikuwa hajawahi kujifunza vita hata mara moja, lakini Gideon alimwamini Mungu, kwa sababu vile Mungu anavyokuambia inaweza ikawa iko tofauti sana na wewe ulivyo, ambavyo haidhaniwi hata siku moja kwamba ungeweza. Lakini Mungu akisema unaweza, amini kwamba ninaweza. Kweli kabisa utaweza kile ambacho umesema ninaweza kukifanya, kwa sababu Mungu amesema ninaweza. Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu asifiwe sana, kwa sababu kwa neno lake ambalo tumeliamini, hakika tutakuwa hivyo kama alivyosema sisi ni wakina nani. Tutakuwa mashujaa kama tunaamini Vile Mungu ametuambia sisi ni mashujaa. Kama tutaamini kuwa sisi ni mashujaa, kwa kuwa Mungu amesema sisi ni mashujaa, hakika wewe utakuwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninavyoendelea mbele, nitakuuliza maswali. Nitakuuliza swali. Tukiendelea, nina mifano kama minne kuhusu neno la Mungu na kuhusu wale walioamini, halafu ikawa kwao vile walivyoamini yale ambayo Mungu amewaambia. Tukianza na kitabu cha waraka wa Yohana, cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 50. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 na mstari wa 50. Yohana sura ya 4 mstari wa 50. Neno la Mungu linasema hivi. Yohana sura ya 5, sura ya 4 na mstari wa 50. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema mstari wa 50, Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Haleluya. Ungesema ni nani anayeambiwa hayo maneno? Ukianzia mstari wa 46 anasema hivi: basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu, alikuwa anaumwa, hawezi hata kutembea. Huyo aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alikwenda akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa katika kufa. Alikuwa yule mtoto anakaribia kufa. Lakini ona Yesu alivyomwambia huyu ndugu, huyu diwani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Mstari wa 49, yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asije kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashuka njia. Mstari wa 51, hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akamuuliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, yani alipoanza kuwa mzima, alipoanza kujisikia vizuri, alipoanza sasa kuchangamka, ilikuwa ni wakati gani? Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Mstari wa 53, basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huyu ndugu alimtaka Yesu aje kumponya mtoto wake nyumbani kwake, lakini Yesu hakwenda. Yesu alimwambia tu, wewe nenda nyumbani, mwanao yupo hai. Na huyo mtoto alikuwa anaumwa karibia kufa, lakini Yesu anamwambia yule diwani, wewe nenda nyumbani, mwanao yupo hai. Yule diwani anasema akaamini yale maneno, akaanza kuondoka kwenda nyumbani. Kwa alipoamini yale maneno aliyoambiwa na Yesu, akiwa anaenda nyumbani kwa kuamini yale maneno, kufika nyumbani, kabla hajafika, akiwa njiani, anapewa habari ya kwamba mtoto wako ni mzima, amepona. Akauliza, amepona saa ngapi? Akasema ilikuwa kama saa 7 hivi.
Yule diwani akakumbuka ndio muda ule ule ambapo Yesu alimwambia mwanao amepona. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba anachokwambia Mungu ni kweli. Anachotuambia Mungu ni kweli. Wewe amini anachokwambia Mungu, alafu endelea zako na maisha yako, huku naamini kwamba hicho alichosema Mungu ni kweli. Moyoni mwako ukiwa unakikiri, hata kwa wazi ukiwa unasema kabisa. Kwa mfano huyu ndugu lazima moyoni mwake alikuwa anasema ya kwamba mwanangu ni mzima, mwanangu amepona, mwanangu hatakufa. Kwa hiyo ndio maana akakuta mwanaye ni mzima, kwa sababu aliyaamini yale maneno ambayo ameambiwa na Mungu, alafu akayafanya yale maneno. Maana alifanyaje neno hilo kwamba mwanao yu hai? Ni lile swala la kuondoka, kwa sababu alikuwa anataka Yesu aende, lakini alipomwambia mwanao yupo hai akaondoka zake. Kwa hiyo aliondoka akiwa anaishi kwamba mwanangu yupo hai. Aliondoka kitenda. Kwa hiyo alikuwa anafanya lile tendo la imani alichoamini. Kwa hiyo aliondoka akiamini kwamba mwanangu ni mzima. Kwa hiyo alikuwa anaishi anaamini kwamba mwanaye ni mzima. Hakuwa anaishi kwa imani yake yeye, bali aliishi akiamini kile alichoambiwa na nani? Na Yesu. Ndivyo inavyotakiwa sisi tuishi. Tunatakiwa kuishi vile ambavyo Yesu ametuambia, tukiwa tunaamini ya kwamba hivi alivyoniambia Yesu, hivi alivyoniambia Mungu, ndivyo ilivyo, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo nilivyo, ndivyo nitakavyokuwa. Kama amesema utakuwa, na wewe unasema ndivyo nitakavyokuwa. Kama amesema umekuwa, nasema mimi nimekuwa hivi. Kwa mfano, anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Natakiwa kuishije mimi kama naliamini hili neno? Naisha kwamba hivi nasema mimi ni kiumbe kipya, mimi ni kiumbe kipya, nipo ndani ya Kristo, mimi ni kiumbe kipya, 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 mimi ni kiumbe kipya. Unasema mpaka akili ikubali, kwa sababu umeamini, roho umeamini. Kwa hiyo inailazimisha akili ikubali. Lakini hata kama akili ikikataa, mimi naamini kwenye roho yangu, mimi ni kiumbe kipya. Maana kuamini maana yake unaamini moyoni mwako, unaamini rohoni mwako, lakini ukiwa na mashaka kwenye akili yako. Lakini wewe haufuati akili inavyosema, unafuata vile ambavyo moyoni mwako umeamini. Hata akili ingesema hamna, wewe sio kiumbe kipya, lakini mimi naamini neno la Mungu linaniambia mimi ni kiumbe kipya, kwa hiyo ninaishi kama mimi ni kiumbe kipya. Mfano mwingine, imeandikwa ya kwamba nimewaandikia ninyi ili mpate kujua mna uzima wa milele ndani yenu, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa kuwa imeandikwa hivyo, Mungu anasema hivi, basi naamini. Si mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu, basi mimi ninao uzima wa milele ndani yangu, kama neno linavyosema kwamba wanao uzima wa milele wale wanaoliamini jina la mwana wa Mungu. Ninasema ninao uzima wa milele. Kwa hiyo kuamini ni kuamini, unaamini vile ambavyo Mungu amesema kwa roho yako, hata kama akili inakataa, lakini wewe hauendi kwa akili kama ilivyoandikwa, hatuenendi kwa kuona, twaenenda kwa imani, wala sio kwa kuona. Kuona maana yake ni akili, ni ile milango mitano ya fahamu: akili, nani, macho, masikio, ulimi, sio hivi, pua, mdomo, hivi vyote milango ya fahamu. Kwa hiyo wewe hauendi kwa hisia, kwa hivyo vitu vya kuona vya kushikika, hapana. Unakwenda vile ambavyo Mungu amekwambia, unaamini alichokwambia Mungu. Na mwisho wa siku, kwa sababu utaishi hivyo, utaona hilo neno linakuwa halisi kwako, kwa kuwa hilo neno huwa linabadilika, linakuwa live kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya kwa Bwana. Mfano mwingine aliyefuata neno la Mungu Ni kitabu cha Luka sura ya 5 na mstari wa 4. Kitabu cha Luka mtakatifu sura ya 5 mstari wa 4. Luka mtakatifu sura ya 5 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi. Luka mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 4. Habari ya Petro imeandikwa hivi, mstari wa 4 sura ya 5. Hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha sikupata chochote. Nimeenda kuvua usiku wote sikupata chochote, sikupata samaki. Wewe unaniambia nirudi tena huko ziwani nikavue tena, lakini kwa neno lako nitaenda, kwa neno lako nitashusha nyavu. Ona mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Tunaona kabisa ili sisi tufanikiwe, ili sisi tupate tunachotamani, ili tuwe na kile tunachokitamani, ili tupate kile ambacho hata kwa nguvu zetu hatukukipata, hata kwa akili zetu hatukukipata, hata kwa juhudi zetu hatukukipata, hata kwa kutokulala kwetu hatukukipata, kwa kukesha kwetu hatukukipata. Ili tukipate kwa urahisi ni sisi kuamini lile neno ambalo Yesu ametuambia. Tuamini kile ambacho Mungu ametuambia, alafu tufanye hicho ambacho Mungu ametuambia. Na unapofanya usiseme ngoja nifanye nione kama kitatokea. Hakitatokea. Hayo maneno ni maneno ya mtu asiyeamini. Kusema ngoja nifanye nione kama kitatokea ni maneno ya mtu asiyeamini. Maneno ya mtu anayeamini ni yapi? Ya kwamba Yesu amesema nitaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nitakwenda kuweka mkono kwa wagonjwa, nasema hivi, ninakwenda kuweka mkono juu ya mgonjwa naye atapata afya. Au kama mimi ni mgonjwa, neno la Mungu linasema wanaoamini wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nitamfuata yule ambaye anamwamini Yesu, nitamwambia hebu niwekee mkono, niwekee mkono ili nipate afya. Sitasema ngoja niende akaniwekee mikono nione kama nitapata afya. Hautapata. Ila ukisema naenda kwa huyu anayemwamini Yesu ili aniwekee mkono nipate afya, ninakwenda kwake aniwekee mkono napata afya. Naenda kumwambia niwekee mkono nipate afya, ananiwekea mikono, sianzi kutazama tazama, sijui afya imeshaingia, sijui afya imeshakuja. Hapana, kwa sababu niwekea mikono nasema mimi nimeshapata afya, kwa sababu Yesu anasema wale wanaoamini wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na mimi nimeenda kwa mtu anayeamini ameniwekea mkono, nimepata afya. Haijalishi najisikiaje, kwa sababu kile alichokisema Yesu ni kweli. Mimi nikishawekewa mkono naanza kusema ya kwamba mimi nimepona, mimi nimepona, mimi nimepona, kama Yesu alivyosema wanaoamini watatuwekea mikono, sisi wagonjwa tutapona. Nimeshawekewa mkono na mtu anayeamini, mimi nimeshapona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo kwa kufanya hivyo na kuendelea kusema hivyo, kuendelea kukiri huo ukweli, kuendelea kuukiri huo ukweli, kuendelea kuukiri huo ukweli, huo ukweli utakuwa ukweli kwako, utaona kwamba ni kweli kabisa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri sana. Mfano wa tatu wa watu ambao waliambiwa neno la Mungu Wakaliamini hilo neno, halafu wakaliishi hilo neno, likawa halisi kwao. Ni kitabu cha Luka sura ya 17 na mstari ule wa 11. Luka sura ya 17 na mstari wa 11. Luka sura ya 17 mstari wa 11 unasema hivi. Kitabu cha Luka mtakatifu sura ya 17 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Yesu alikutana njiani na watu 10 waliokuwa na ugonjwa wa ukoma, waliokuwa ni wakoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Walipokuwa wanaenda ule ukoma ukawa unaisha. Kadiri wanaenda, walipoambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikufafanulie hapa kwa nini waende kujionyesha kwa makuhani. Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi kinasema kwamba yule mtu aliyekuwa na ukoma alitengwa akakaa mahali pake peke yake. Yaani wenye ukoma walikuwa wanatengwa na ule ukoma mpaka ukoma uishe, ndipo walikuwa wanaweza kuchanganyika na watu wengine. Sasa na ili uweze kuchanganyika na watu wengine, lazima kabla ya kwenda kuchanganyika na watu wengine, ilikupasa uende kwa kuhani kujionyesha kwamba kweli ukoma umeisha. Kuhani alikuwa anakukagua kuona kwamba kweli ukoma umekuisha. Kama hujakuisha unarudi tena kambini, lakini kama umeisha unaruhusiwa kwenda kuchanganyika na watu. Sasa ulikuwa huwezi kwenda kwa kuhani kama kweli ukoma huo hujakuondoka. Kwa hiyo unaona Yesu anapowaambia hao waliokuwa na ukoma, anawaambia waende wakajionyesha kwa makuhani, ukoma ukiwa hujaondoka kwenye miili yao. Wakiwa bado wana ukoma, wanaambiwa wakajionyesha kwa makuhani. Wakati masharti ilikuwa mpaka unakwenda kwa kuhani ni kwamba ukoma kwako haupo tena. Sasa unaona hao watu walipoambia nendeni mkajionyesha kwa makuhani, wao wakaenda kweli. Mtu asingeweza kwenda kama hajaamini kwamba huo ukoma umepona kwake. Anauona ukoma bado upo, lakini anaamini lile neno la Yesu analomwambia nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Anaamini kwamba kama ananiambia nenda kajionyeshe kwa makuhani, maana yake mimi nimeshapona ukoma. Ndio maana baada ya kwenda kule, wakiwa wanaenda wakiwa wameamini, wanaendelea na maisha yao kwenda kujionyesha. Kama ilivyo kawaida, mtu ambaye amepona lazima akajionyeshe kwa kuhani. Ndivyo ukoma ulivyokuwa unaendelea kuondoka kwenye miili yao mpaka wanafika ukoma umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatuonesha kabisa unapoamini neno la Mungu, kadiri unavyoendelea kuishi, unavyoendelea kuliishi, unavyoendelea kulifanya hilo neno alilokuambia, kadiri unavyoendelea kuishi kwa imani ukiamini ya kwamba alichosema kimekuwa, kwamba kweli kimekuwa, unavyoendelea kuamini kwamba kimekuwa, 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 na unaishi kwamba hiki kimekuwa. Kwa mfano anasema kwa kupigwa kwake mliponywa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Si nimeambiwa nimepona? Kwa hiyo kama naishi kama mtu ambaye amepona, au kama naishi kwamba mimi nimepona, mimi nimepona, japo ni mgonjwa, lakini naishi naamini kwamba ye Mungu ameniambia kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Kwa hiyo ninaamini kwamba mimi nimepona, mimi ni mzima. Kadiri ninavyoendelea kuishi hivyo kwamba mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima, japo nina ugonjwa, ndipo kadiri siku zinavyoendelea kwenda ule ugonjwa unaondoka, unaondoka mpaka unaisha kabisa. Ndivyo ilivyotokea kwa hawa wakoma.
Walipoambiwa nendeni mkajionyesha kwa makuhani, ule ukoma haukuondoka muda ule ule, ila waliamini ya kwamba ukoma umeondoka. Kwa hiyo ninakwenda kwa kuhani kujionyesha kwamba mimi nimeshapona ukoma. Kwa wakiwa njiani wanaendelea kwenda, ndivyo ukoma ulivyokuwa unaondoka mpaka wanafika kwa kuhani hawana ukoma. Na wewe hivyo hivyo, kwa sababu umeamini kwamba amesema kwa kupigwa kwake uliponywa, na unaamini kwamba wewe umepona, unaishi kwamba mimi nimepona, mimi nimepona, mimi nimepona. Hauyakubali yale maumivu na zile shida unazozisikia. Hausemi kwamba naumwa, nasikia maumivu, unasema mimi nimepona. Unasikia maumivu lakini hauyasemi nasikia maumivu. Na sio kwamba unajikaza, unasema mimi nimepona. Haujikazi, ila unasema mimi nimepona kwa sababu Mungu anasema nimepona. Ndivyo utaona kabisa hilo neno ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuulize maswali hapa. Hivi ingekuwaje kama Petro ameambiwa na Yesu, nendeni kilindini mkashushe, nendeni kilindini mkashushe nyavu? Wasingeenda, wangepata samaki? Pili, yule baba yule ambaye ni diwani aliambiwa ya kwamba enenda, mwanao yu hai. Asingeondoka mtoto wake angepona? Asingeamini hayo maneno angepona? Lakini ukiangalia kama Yesu amemwambia yule diwani, nenda nyumbani, mwanao yupo hai. Pia Yesu amemwambia Petro, nendeni mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu. Petro asingeenda. Au kama wale wakoma walivyoambiwa nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, wasingeenda. Je, nani hajafanya? Nani hajafanya? Ni Mungu hajafanya au ni wewe mtu haujafanya? Yesu amemwambia Petro, nendeni mpaka kilindini mkashushe nyavu. Na tunaona Petro alivyoenda akashusha nyavu, wakapata samaki. Yesu pia aliwaambia kwamba wale wakoma nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wale wakoma wakaenda kujionyesha kwa makuhani, walipokuwa wanaenda ukoma ukawa unawaondoka. Pia yule diwani aliyekuwa na mtoto wake ambaye alikuwa ni mgonjwa anakaribia kufa, alipoambiwa nenda nyumbani mwanao yupo hai, akaenda nyumbani akamkuta mwanae yuko hai, kwa sababu aliamini hayo maneno. Je, kama wasingeenda hao wote, wasingeamini hayo maneno, wasingefanya hayo maneno, ungesema Mungu hajafanya au ni wewe ndio tatizo? Jibu ni kwamba mimi na wewe ndio matatizo. Yale maneno ya Mungu hayatokei kwetu. Sio Mungu, shida sio Mungu. Sisi ndio tuna matatizo, hatujayaamini. Kwa sababu Petro aliamini, wakaenda kushusha nyavu wakapata samaki. Wakoma waliamini lile neno, walipokuwa wanaenda wakatakasika, wakapona ukoma. Yule diwani aliamini neno la Yesu, alipokuwa anarudi nyumbani, kwa sababu ameamini kwamba mwanae yu hai kama Yesu alivyomwambia yuko hai, akakuta mtoto wake yupo hai. Je, kama wasingeyapata hayo, mfano wasingeenda, ingekuwaje? Wakoma wasingeenda kujionyesha kwa makuhani, wangepona? Wasingepona. Petro asingeenda pale kupeleka nyavu zake kule kilindini, angepata samaki? Asingepata.
Kwa hiyo sasa kupata kwetu ni kuamini ile neno tuliloambiwa na Mungu, alafu tunalifanya hilo neno. Tunapoishi kwa kuamini tulivyoambiwa na Yesu, kwamba alivyotuambia Yesu ni kweli, alivyotuambia Yesu ndivyo ilivyo, alivyotuambia Yesu ndivyo itakavyokuwa, hakika tutayaona hayo kwamba ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa mwisho ni kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 29 mpaka 32. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 29 mpaka 32 unasema, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Mstari wa 32, na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Alipowatuma wale wanafunzi wakaenda, yaani hiyo sehemu walikuwa hata hawajafika, lakini Yesu anawaambia nendeni. Mfano tuko hapa, labda tuko hapa Nyakato Mwanza, au upo Ilemela, au uko Mwanza, unaambiwa hivi, nenda mpaka kule Usagara. Pale Usagara pale kwenye roundabout utamkuta punda, ukamfungua ukamlete. Nyie mko mbali kabisa. Unajua wewe ungejiuliza, Yesu amejuaje kuwa kuna punda kule? Mbona kule mbali kabisa? Lakini yeye aliona, alimuona yule punda kule. Anapokuambia nenda, yeye amemuona, nenda. Kwa usipoenda hautapata, kwa sababu ni wewe hujaamini. Lakini atakayeenda atampata. Ndio maana kuna wengine wanakwenda kuombewa, wengine wanapona, wengine hawaponi. Kwa nini wengine wanapona, kwa nini wengine hawaponi? Anayepona ameamini, ambaye hajapona hajaamini. Ndio maana kama wanafunzi wangekataa kwenda, wangeenda wengine, wangemkuta yule punda. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba walipoenda wakakuta vile vile kama alivyowaambia. Kweli wakamkuta punda, na yule punda kweli amefungwa kwenye mti, na kweli yule punda hajawahi pandwa na mtu. Kwa hiyo neno la Mungu ni kweli. Anachoniambia Mungu ni kweli. Anachoniambia Mungu ni kweli. Anachoniambia Mungu ni kweli. Alichosema ni kweli, sio uongo. Ni kweli kabisa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake Mungu aliye hai lisifiwe sana. Asante kwa kunisikiliza. Mungu najua amekupa imani ukaliishi neno lile ambalo amekwambia wewe liamini, afu liishi. Ukiishi kwamba hili neno ni kweli, ukilishika kwamba hili ni kweli, hauliachii, unasema hichi kitu ni kweli, hichi kitu ni kweli, sio uongo, sio uongo, sio uongo. Hili neno ni kweli, sio uongo. Alivyosema Mungu ni kweli kabisa, ndivyo ilivyo. Hichi ninachokiona sio halisi, sio halisi kama ambacho ananiambia Mungu. Hichi kinachonitokea sio halisi kama anachoniambia Mungu. Hivi nilivyo sio halisi kama anavyoniambia Mungu. Anavyoniambia Mungu ndio kweli. Haleluya. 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 Amen.